Sana, naitwa Mr. Salum Abdallah Yusuf. Mimi ni Logistic Officer wa Agro Youth Summit International. Kongamano ambalo litafanyika hapa hapa Dar es Salaam Tanzania kuanzia tarehe 20, 21 mpaka 23 kwenye ukumbi wa Jeni CC pale International. Okay, lengo la kongamano hili limelenga hasa kwenye kukinyanyua kilimo hususan kukiweka kwenye level ambayo kitakuwa na tija, yani kukitoa kilimo hapa kilipo kukiweka kiwe kilimo cha tija.
Ndio. Ndio.
Lengo la kongamano kukutanisha wadau mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa na wadogo, wanunuzi wa mazao, wakulima, wazalishaji wa mbegu na wadau wote wa sekta hii ya kilimo Tanzania. Hilo ndo lengo kubwa.
Okay, pengine ni wazo zuri sana ambalo mmeweza kuliamua.
Yes.
Na tunaona kabisa kwamba kilimo kweli vijana wengi na wakulima kwa jumla wanategemea sana swala zima la kilimo.
Sawa.
Namna gani mmepanga ili kuweza kuwafikia hadi huko vijijini?
Okay, ndio maana tumesema lengo la kongamano ni kukutanisha wakulima wadogo na wakubwa, wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Kwa kwenye wadogo ndo wanatoka vijijini wale na wakubwa ndo hao ambao tunaona wana viwanda, wanasafirisha, wanazalisha, umeona, wana stages mazao, wana stages transport, wana stages, umeona kila kitu kutoka kwenye sehemu moja kuiweka kwenye sehemu nyingine katika kilimo, mazao, biashara, umeona mbegu, uzalishaji wa mazao yote kwa ujumla na product zote za mazao kwa ujumla Tanzania.
Na hii mmeweza kuamua kufanya labda kwa muda, kuchukua muda gani? Kwa sababu hadi iweze kuwaingia inahitaji kidogo muda.
Okay, na ndo maana tumekaa sisi vijana na wazo letu tumelipeleka mpaka hapa lilipofikia sasa. Hadi leo tunamuita Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Tanzania, amekuja kufanya press conference na sisi na waandishi wa habari. Ina maana wazo lishakuwa kubwa, lishapanuka sasa, limebaki tu kupeleka kwa Watanzania na watu wa East Africa na dunia mzima wajue sisi tuna malengo gani na tunataka tufanikiwe kwenye sekta gani na kitu gani na lengo letu ni lipi.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana mazao kutokuwa na bei.
Sana.
Watu wanalima sana mazao ya biashara, mwisho wa siku mazao yanadoda. Hili mmejipangaje na wadau wengine ambao mmeweza kuwashirikisha kupitia Agro Summit Youth Development?
Okay. Okay, hilo tumelifahamu, hizo changamoto tunazifahamu na bado tunaendelea kupata changamoto zingine. Lengo tukifika pale, tukikutana na wadau, tutapata suluhisho la haya ambayo hizi changamoto ambazo zipo kwa wakulima wadogo na wakubwa, kwa wakulima kwenye sekta hii ya kilimo.
Njia najibu
Lengo ndio hilo.
ili mkulima aheshimike na akubalike kama ambavyo wasomi wengine wanakubalika. Labda pengine mtatumia njia gani ili kuhakikisha basi wakulima pia wanapata thamani yao?
Okay, thamani ya wakulima ipo jini ya ICC pale kuanzia tarehe 20, 21 mpaka 22. Pale ndipo thamani ya mkulima itapatikana. Na kila kitu, changamoto, matatizo, nini kimekosekana kwenye sekta ya kilimo pale itakuwa solution.
Bana, kila la heri, nashukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Agro Summit Youth International ndiyo jibu la wakulima mwaka 2019. Tuanze na nguvu moja, tuanze na nguvu tukiwa kama washiriki, wadau, wakulima, wafanyabiashara wa kilimo, wa sekta mzima ya kilimo Tanzania. Karibuni sana wadau, mnakaribishwa, donors mnakaribishwa, wawekezaji. Tunapatikana kwenye mitandao yote kama Agro Summit Youth International. Tutafute tu mtufollow, mtapata mengi, mtajiunga mengi. Tunakaribisha wadau wote. Kutakuwa na displays pale, kutakuwa na wakulima, wafanyabiashara na viongozi wa serikali na viongozi wengine kutoka sekta binafsi. Karibuni sana, karibuni sana.